Maswali muhimu ya kujiuliza kabla ya kuweza kuanzisha biashara. Watu wengi sana wameanzisha biashara na wamejikuta wakiingia katika hasara kubwa sana sana sana. Kwa haya ni maswali muhimu ya kuweza kujiuliza kabla ya kuweza kuanzisha biashara. Ni maswali ya muhimu sana sana sana. Ni vizuri kabla ya kuweza kuanzisha biashara yako yoyote ile, inabidi uweze kujiuliza. Tukisema biashara, simaanishi biashara kuuza nguo, biashara kuuza nyanya, biashara kuuza matikiti. Hapana, biashara ni kitu chochote ambacho unaweza ukakitoa kwa jamii na watu wakawa tayari kuweza kukulipa. Kwa mfano na kipaji chako unaweza ukatumia kipaji chako kuweza kugusa maisha ya watu, na kupitia kule kutumia kipaji chako kuweza kugusa maisha ya watu, tayari hiyo ni biashara, maana watu watakuwa tayari kukulipa na wewe kuweza kupata faida. Kwa hiyo kitu chochote ulicho nacho ni biashara. Kwa hiyo maswali muhimu ya kuweza kujiuliza kabla ya kuweza kuanzisha biashara ni muhimu sana kuweza kujiuliza maswali haya. Swali la kwanza kuweza kujiuliza kabla ya kuanzisha biashara tunasema, je, unataka kufanya biashara ya aina gani? Usitafute pesa afu baadaye ndio ukatafuta wazo la biashara. Hapana, cha kwanza tafuta wazo la biashara afu ndio utafute pesa. Watu wengi sana wamejikuta kutumia pesa vibaya kwa sababu anatafuta pesa baadaye ndio anaanza anafuatisha kutafuta wazo. Hapana, inabidi uanze wazo alafu ndio utafute pesa. Ukishakuwa na wazo ukatafuta pesa inakuwa ni vizuri sana kuweza kusurvive, lakini ukitafuta pesa baadaye ukatafuta wazo inakuwa ni ngumu. Unajikuta unatumia hasara nyingi sana, unatumia pesa nyingi sana kuweza kujifunza hiyo biashara yako namna kuiendesha. Lakini ukiwa na wazo, cha kwanza ukatafuta wazo, ukatafuta maarifa kuhusiana na hiyo kazi ambayo unataka kuifanya, biashara unataka kuifanya, inakuwa ni vizuri sana kuweza kufanikiwa katika biashara yako. Hilo ni swali la kwanza la kuweza kujiuliza. Swali jingine la kuweza kujiuliza kabla ya kuweza kuanzisha biashara ni nani watakuwa wateja wako? Kabla ya kuweza kuanzisha biashara yoyote ile, jiulize kwa makini wateja wako watakuwa ni wakina nani. Inawezekana unaishi katika jamii ambayo ni vijana, lakini wewe unang'ang'ania au unataka kuanzisha huduma fulani hivi ambayo inagusa wazee, ambao au watumiaji wengi watakuwa ni wazee. Hapana, inabidi uangalie sana, yani inabidi uzingatie kwa makini wateja wako watakuwa ni wakina nani. Je, hao wateja wako watakuwa na wana umri kiasi gani, wana jinsia gani, wana elimu level gani, na mahitaji mengine. Kwa hiyo zingatia wateja wako, angalia wateja wako ulionao. Anzisha biashara kutokana na mazingira, anzisha biashara kutokana na wateja wako ulionao karibu wanaokuzunguka. Usianzishe biashara kwa kuangalia watu wanapatikana, watu wapo wengi. Shida sio kuwa na watu wengi, shida ni kuwa na watu sahihi ambao wanahitaji huduma yako. Kwa angalia wateja wako ni wakina nani. Jambo jingine la kuzingatia kabla ya kuanzisha biashara au swali muhimu sana la kuweza kujiuliza kabla ya kuweza kuanzisha biashara, je, unaweza kuvumilia magumu? Unataka kuanzisha biashara yoyote ile, kwa mfano mjasiriamali, jiulize kwamba unaweza kuvumilia na changamoto, unaweza kuvumilia magumu. Watu wengi sana wameanzisha biashara lakini ndani ya miezi 2, na tafiti nyingi sana zinaonyesha kwamba biashara nyingi huwa zinakufa ndani ya miezi 2 ile ya mwanzo. Kwa watu wengi sana akishakutana na changamoto tu kidogo anaacha. Na ukiacha ile biashara yako inakuwa hawezi kufanikiwa kuanzisha biashara nyingi nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inabidi udumu au maintain hiyo biashara ambayo unaianzisha. Kwa watu wengi sana wanapokutana na changamoto wanakimbia biashara hizo. Kwa hiyo jitahidi sana unapotaka kuanzisha biashara, jipange. Wanasema choma meli zako zote, jipange vizuri, useme naanzisha hii biashara na naanzisha hii biashara sitaiacha. Kwa watu wengi sana wanajikuta wanaanzisha biashara lakini anapokutana na changamoto kidogo anakimbia hiyo biashara, anakimbia hiyo biashara, inakuwa sio nzuri. Jambo jingine la kuweza kujiuliza au swali jingine la kuweza kujiuliza kabla ya kuweza kuanzisha biashara, je, una maarifa ya kutosha kuhusu hiyo biashara? Unapotaka kuanzisha biashara hakikisha una maarifa ya kutosha kuhusiana na hiyo biashara unataka kuianzisha. Watu wengi sana wanajikuta anapata pesa afu tena anaenda kufanya biashara fulani kwa sababu anaona mjomba wake anafanya, kwa sababu anaona shangazi yake anafanya, au babu yake au nani yake kaka yake, ile biashara ilimlipa. Hapana, usifanye biashara kwa sababu fulani ilimlipa, kwa sababu hiyo biashara iliweza kumlipa mtu fulani. Hapana, kila mtu ana riziki yake. Kwa hiyo angalia biashara ambayo unataka kuifanya, hakikisha una maarifa nayo. Kila siku ya biashara au fursa nzuri ni kwa ajili yako. Kila mtu ana riziki yake. Kwa hiyo angalia biashara yote ambayo unataka kuifanya, hakikisha una maarifa nayo ya kutosha. Hakikisha una study vya kutosha na soma vya kutosha, kama ni kusoma vitabu, kama ni kutafuta soko, hakikisha unakuwa na maarifa ya kutosha kuhusiana na biashara hiyo ambayo unataka kuifanya. Jambo jingine, je, una timu bora ya kuweza kusaidia katika biashara yako? Unapotaka kuanzisha biashara hakikisha, je, una timu ya kutosha kuweza kuanzisha biashara hiyo? Hili ni swali la kuweza kujiuliza, lakini hili swali inawezekana watu wengine likawagusa, inawezekana watu wengine lisiweze kuwagusa kwa sababu biashara inategemeana. Kuna biashara ile unaweza kuanzisha biashara ile peke yako, lakini kuna biashara nyingine zinahitaji uwe na timu, zinahitaji uwe na watu. Huwezi kuifanya peke hiyo biashara, huwezi kuifanya peke yako. Kwa hiyo kama unataka kufanya biashara ambayo inahitaji watu wengi sana, hakikisha una timu ya kutosha, na sio timu tu, hakikisha unakuwa na right team, watu sahihi, ili kuweza kufanya biashara yako. Usipokuwa na watu sahihi, hautaweza kufanikiwa au kupiga hatua katika biashara yako. Majina yangu naitwa Robinson Jason, na tufuatilia katika mitandao yetu ya YouTube kwa jina la Akiza TV. Pia tunapatikana Facebook kwa jina la Robinson Jason, pia Instagram tunapatikana kwa jina la Akiza TV, pia TikTok tunapatikana kwa jina la Akiza TV. Usisahau kusubscribe na kufollow ili uweze kupata vipindi mbalimbali na matukio mbalimbali na taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinakujia katika channel yetu. Thank you so very much.